Sisi wadada.
Kwa nini unapenda kutumia wingi? Kwa nini usitumie wewe?
Na ngoja nitumie mimi. Nimefika kwenye ule mji nilikuwa na matatizo yangu.
Mji gani?
Unaona? Matatizo yangu kulikuwa na
Mji gani? Mji gani?
huo wa Namungo mgodini.
Wewe sasa kabila gani?
Mimi ni mtu wa Arusha.
Arusha. Kwa ulitoka Arusha ukaenda Lindi?
Hapana, wazazi wangu wako hapa, babangu ni mwanajeshi.
Yuko hapa Dar es Salaam.
Ya sikuwa Kigamboni pale Navy, jeshi la maji.
Ulikataa kukaa Kigamboni ukaenda Lindi.
Nilifungua biashara hapa, wasichana wakawa wananizingua. Kwa hiyo nikafunga hapa.
Kuzingua maana yake nini?
Ina maana wanafanya kazi ndivyo sivyo. Nakuwa sipati pesa.
Biashara gani ulizifungua hapo?
Nilifungua saluni ya kike. Nilikuwa nimesomea mambo ya saluni ya kike. Nikafungua. Kwa hiyo nikawafundisha wasichana wakajua kazi, nikawaacha, mimi nikaendelea kutafuta maisha sehemu nyingine.
Maisha hapa saluni yalikuwa hayakutoshi.
Haya, haikuwa sio sana. Biashara unajua kuna wakati inashuka, kuna wakati inapanda. Sasa ilikuwa imeshuka.
Ulikuwa na mzigo gani ambao unaona biashara hapa haikutoshi?
Mzigo ninao
Upi?
na watoto.
Na watoto? Baba yao yuko wapi?
Baba yao hana uwezo wa kuwatunza watoto na wasomesha, mimi nahangaika nao mimi.
Yeye yuko wapi baba yao?
Baba yao ana mke wake huko, mimi hajanioa.
Kwa ulichukua mume wa mtu.
Hapana, ameoa baada ya mimi kumwacha. Alikuwa sio mume wangu.
Kwa nini asikuwa wewe
Babangu alikataa Waislamu.
Alikataa usiolewe na Muislamu.
Na nimezaa naye watoto baadaye wawili.
Watoto wangapi? Sasa mpaka mtoto wa kwanza, wa pili bado hajakubali.
Wameandika Omari na Isaka. Ndio hao watoto wangu nimewaandika tatu. Baba
Unakunywaga pombe gani?
mi pombe sinywi.
Bange?
Si.
Si ulevi jamani hao.
Dokta, mimi sijafanya hivyo vitu.
Kwa unajiandika mikononi sasa. Nimekuuliza sana na mtu mzima unajiandikaje mikononi?
Sikuandika, niliandika mimi unajua dokta, mimi nilizalishwa mdogo sana. Mimi
Mdogo yuko na umri wa miaka mingapi?
nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa na miaka 15.
Saluni ina faida gani na hasara gani?
Saluni. Saluni ina faida sana endapo ukapata sehemu ya movement nzuri.
Sehemu ni biashara kwa maana hiyo, sio? Kichwa kimoja ni shilingi ngapi kumtengeneza mtu wa saluni?
Saluni nilikuwa nafanya kama kusuka. Nilikuwa nasuka 25,000 mpaka 20,000. Nywele zingine 15,000.
Na kwa siku unaweza kupata vichwa vingapi vya kusuka?
Awe nilikuwa star mimi hadi kina Wema Sepetu alikuwa anakuja. Nilikuwa saluni yangu ikawa inaingiza hela, ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni 2 in 1. Sehemu kama hii alafu na nyingine una sehemu ya kuwaoshea watu. Ilikuwa kubwa.
Okay.
Kwa hiyo ni mambo.
Na ukubwa wa saluni huo ukaona uache ukafungue nyingine,
Sikufungua hiyo tena.
au uende kwenda utafuta biashara nyingine?
Nienda sasa baadaye hela ikawa inakuwa hamna. Wasichana natakiwa niwalipe frame, natakiwa niwalipe watoto, wanatakiwa kwenda shule, mambo yakawa ni mengi kwangu. Nikaamua
Mume wako alikuzalisha ni mtu wa Arusha, mtu wapi?
ni mtu wa Tanga.
Mtu wa Tanga. Okay. Mlikutania Dar es Salaam, mlikutania wapi?
Alinitoa shule yule.
Alikutoa shule. Shule gani?
Nilikuwa nasoma Greenbed Mwanga pale shule ya girls. Akanitoa.
Okay, akakupeleka wapi?
Akanipeleka nyumbani kwao.
Okay. Ukaenda Lindi kwenye migodi ya dhahabu
Dhahabu ya green.
na ulikuwa unafanya biashara gani Lindi ulipofika Lindi?
Mimi dada zangu wawili wameolewa wako kule. Waume zao wanachimbwa wako migodini. Wakaniambia mdogo wangu njoo huku dada yangu mkubwa. Nikawa nimeenda. Fika kule akaniambia unaonaje fursa huku? Nikamwambia kwa sababu mimi napenda biashara, acha niangalie.
Sasa nimeangalia kweli hela, nikawa mambo yangu hayako mazuri, maana nimepeleka mtoto shule nikawa sina pesa. Nikasema nifanyeje? Kaka we, nikalipata libaba yo.
Libaba. Libaba tafsiri yake nini?
Ni mbaba yani ana hela hela hivi kidogo.
Anaitwa libaba.
Hiyo libaba nikalipata aisee. Nikamwambia mimi nipe hela mimi nifanye biashara. Akaniambia wewe binti umefuata nini huku? Nikamwambia maisha mwanangu, na shida kinyama. Unaweza kunisaidia? Nisaidie. Basi akaniambia mimi nitakupa hela. Akanipa, alinipa siku ya kwanza alinipa 600,000. Nilikuwa naye. Akanipa 600,000.
Ukutaka kujua afya yake na
Baba, yani ukiwa na shida yoyote hata uangalie. Mimi hayo yote sikuyawaza, yani akili tu, kwa sababu nilishatembeaga miaka yote sikuwaga na huo ugonjwa, mimi wala sikuwaza.
Na huko kote ulikuwa unatembea kutaka kujua afya ya mtu.
Afya yani sikuwaga na afya mbaya, yani wala sikuwahi kwa kwanza au nilikuwaga siruki ovyo ovyo. Mimi nilikuwaga niko busy na business zangu.
Ulikuwa unarukaje?
Yani nikiwaga na mwanaume mmoja na ndo huyo huyo.
Huyo mmoja mlikuwa mnacheki afya.
Yes. Na nimecheki mimi mpaka nimefika na Mungu. Nilicheki afya yangu, nilikaa miezi 3, nikacheki huyo kaka ambaye ndio yuko mitaila akanicheki akaniambia, Suzi wewe nakwambia hivi nitakuchukua mimi nikuweke ndani. Nikamwambia mimi sijaja kuolewa mtaa wenu. Basi nikakaa na huyo jamaa aliponipa ile 600,000 nikawa na shida tena. Sema si kila akiniita nyumbani kwake nikienda lazima anipe hela. Kwa hiyo ile tabia nikaizoea.
Ile ya kupewa hela ile.
Sasa je, nikazoea nikazoea nikazoea, kumbe maskini kaka watu wana maradhi. Mimi najua alivyo.
Unajua ile hela unaoipata.
Sasa baadaye akaenda akasafiri akaondoka zake, yani akawa ameshanunua migodi nani yake migodini madhahabu ya magrini, akawa ameondoka. Nasikia amenunua nyumba, amenunua na magari mawili, moja ya mke wake, moja ya kwake. Nikawa napata tu habari, lakini akawa namba amebadilisha. Lakini mimi tayari naishi tena.